Another breaking news kutoka Rongai, Ongata Rongai, ladies and gentlemen. Huyu jamaa mnaona kwa screen, ladies and gentlemen, anaitwa Geoffrey Ouma. Geoffrey Ouma, ladies and gentlemen, ni mwanabodaboda. Huyu jamaa ni mwanabodaboda, anaendeshanga bodaboda pale Ongata Rongai. Lakini huyu jamaa guys, ameweza kuuliwa na bibi yake. Bibi yake amemuua kwa kumdunga visu za kifua kwa sababu huyu jamaa guys, jana ama usiku wa kuamkia jana alienda kazi kutafutia familia yake, lakini kutokana na ile mvua yenye imekuwa ikinyesha Nairobi, ladies and gentlemen, imekuwa vigumu sana kwa wanabodaboda kufanya kazi kwa sababu, ladies and gentlemen, kazi hakuna. Kwa hivyo huyu jamaa zile pesa aliweza ku collect zilikuwa kidogo sana, na wakati alirudi nyumbani guys, bibi yake alikasirika kwa sababu wakati huyu bwana alikuwa anatoka kwa nyumba, bibi yake alimpatia list ya zile vitu zimeisha kwa nyumba, akamwambia ukifunga job tafadhali fanya hii shopping ulete. Unaona, sasa bwana wakati alijaribu kuexplainia bibi yake ya kwamba hakuna kazi, mvua imetusumbua, bibi yake hakutaka kujua. Alishikwa na hasira na akachukua kisu na akarukia bwana yake na akaanza kumudungadunga. Amemudungadunga vibaya sana guys. Huyu jamaa amekufa kifo mbaya sana kwa sababu tu ya hasira ya bibi yake. Bibi yake inasemekana, my friend, wale wanawake wenye wanapendanga pesa, yaani bwana anapokuja kwa nyumba akiwa na pesa, bibi yake anakuwa na furaha, lakini wakati bwana amekuja kwa nyumba bila pesa, nyumba inakuanga ni ugomvi, ugomvi tupu. So huyu jamaa mrasta, ladies and gentlemen, ameweza kukufa guys, jamaa ambaye alikuwa ni muhandsome kwa wazungu. Huyu jamaa guys, kama angeendanga hata huko Mombasa guys, kwa beach huko, angepata wazungu wa Latino, wa Mexicanian wenye ambao wamekuja kutafuta wanaume weusi, kwa sababu inasemekananga wanaume wenye wako na rasta, ladies and gentlemen, wanajuanga game. Wazungu wanapenda mtu yote mwenye ako na rasta. Sasa you can imagine my friend, huyu jamaa mwenye alikuwa amejiweka vizuri, jamaa anakaa kama Dedan Kimathi, yani jamaa amewachilia rasta vizuri, hata uwezi jua huyu jamaa ni Mjaluo, uwezi jua huyu jamaa ni Mjaluo, anakaa tu yani Dedan Kimathi. So guys, wakati tunaomboleza huyu Geoffrey Ouma, ladies and gentlemen, pia vile vile mnafaa mjue ya kwamba siku 3 zimeisha guys. Pia kuna kesi ingine tena ya gender based violence. Hii mambo ya vita za jinsia hizi, ladies and gentlemen, nini nini, zimekuwa ni vita ambazo tunashindwa tutazimaliza namna gani. So 3 days ago guys, pia kuna jamaa kwa jina Bivan Odhiambo Ouma. Ouma tu tena kama huyu Ouma mwenye ameuliwa, lakini sasa huyu sasa Bivan Odhiambo Ouma, ladies and gentlemen, yeye sasa ndio alipiga bibi yake. Imagine huyu jamaa na yeye alipiga bibi yake vita, vita ya kuua, vita ya unaona vile ambavyo mtu anapiganga umbwa my friend, ama yani vita ile vita yani ya kuua mwizi. Yani unaona vile mwizi anapigangwa na mawe na nini, mpaka huyo mwizi my friend ukimwangalia sura unakosa kumrecognize. Hivyo ndivyo huyu jamaa kwa jina Bivan alifanyia bibi yake. Imagine bibi yake inasemekana my friend, huyu jamaa aliweza kumkulanga na akamzalishanga mtoto. Huyu mtoto wa huyo jamaa mwenye sasa alizalisha huyu bibi yake, inasemekana alikuwa na miezi 3. So she was a lactating mother, unaona, of a 3-month old baby. Unaona, sasa huyu jamaa na yeye hatujajua sababu ni gani yenye ilifanya huyu jamaa amvamie bibi yake na kumuumiza bibi yake. My friend, ako hali mahututi, kichwa imefura, uso imefura, mwili yani ukiangalia kichwa imepasuliwa na majeraha za kupigwa, sijui alikuwa na katakatu ama ni nini. Ukiangalia uso imejaa mabandeji, yote ni kwa sababu ya vita ya bwana. Unaona, na usisahau ya kwamba huyu ni bibi ya huyu jamaa, huyu ni mwanamke mwenye ameishi kumsikizisha huyu jamaa utamu, lakini huyu jamaa guys, sijui ni nini alifanyiwa, sijui ni kunyimwa ama ni nini, ama ni bibi alikuwa anamwambia ngoje kwanza apone. Unajua mtu ambaye amejifungua mtoto hata miezi 3 labda haijaisha, lazima akikuambia my friend, babe, ngoja kidogo please, ngoja kidogo, bado damu inatoka, unafaa kusikia. Lakini wanaume wa siku hizi wakishaenda kukunywa pombe ama wamemvutia bangi, ladies and gentlemen, ukiangalia tu huyu Jamaa anakaa tu mvuta bangi, anakaa tu ni kama mwanaboza, unaona, kama alikuwa anavuta boza. Sasa you can imagine sasa hivi guys, huyo bibi yake my friend, ni bibi ambaye anajulikana sana kwa jina Volenta Anyango. Volenta Anyango, ladies and gentlemen, ndio jina ya bibi, na huyo bibi yake inasemekana alikuwa na umri wa miaka 23 na hii sorry, umri wa miaka 24, lakini hii incident ni incident ilifanyika hii mwezi tarehe 23. So guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana, na kesi yenyewe guys ni kesi iliweza kufanyika huko Migori, Osiri area, unaona mahali panaitwa Matanda. Watu wa Osiri Matanda, najua mnanipata vizuri. So guys, wakati sisi tunaomboleza kifo cha huyo jamaa ambaye aliweza kuchinjwa ama kudungadungwa visu na bibi yake kwa sababu ya tamaa, kwa sababu kwa plot watu wengine huanga wanapika kitunguu na karanga na yeye hana, haujui kama huyu mwanamke labda alikuwa amekopa pesa mahali ama ni pesa za chama zenye alikuwa anataka, na siku zilikuwa zimefika, akaonelea tu sasa adungadunge huyu bwana kwa sababu hakutaka aibu ama ni nini, who knows, unaona, who knows. Unajua kuna watu wengine huku unaweza oa mwanamke ukidhani mwanamke ako sawa, kumbe huyu mwanamke ni mwenda wazimu, kumbe huyu mwanamke kwao ni mtu ambaye anarukanga kichwa, unaona. So wakati mwanamke ameruka kichwa, haujui ni nini anaweza kukufanyia. The way huyu mwanamke amefanyia huyu bwana yake ndio tu the way pia hule bwana mwenye alipiga bibi yake na kumuumiza, na sasa hiyo bibi yake ananyonyesha mtoto mwenye ambaye alimzalisha. So hata unaweza shindwa, mbona watu wanalipisha mazuri kwa mabaya? Unaona, utadunga aje bibi mama ya mtoto wako, na utakuta hata labda wako na watoto wengine, unaona, unamdungadunga ni sababu gani ama ni makosa gani hii yenye huyo bibi amekufanyia mpaka ukafikia mahali ukaamua kumdungadunga, unaona? So wakati sisi watu tunaomboleza hizi news, watu wengine hapa tunashindwa kabisa kabisa. Tafadhali, kama wewe ni mwanamke unanisikiliza, tafadhali please, isifike mahali hata kama bwana yako amekuja nyumbani akiwa hana chochote, isiwahi fika mahali ati unamshikia bwana yako kisu, unaona. Huku nje maisha ni magumu, huku nje maisha ni magumu. Usidhani ya kwamba kukua mwana bodaboda ni rahisi. Ile baridi iko huku nje, ladies and gentlemen, ni ngumu sana. Na wakati mvua inanyesha pia inakuanga ni vigumu sana kubeba watu, unaona. Na huyo mzee utakuta labda mahali pia alikuwa amejificha, alikuwa ananyeshewa. So ile baridi yenye imemuingia kwa kifua akijaribu, na labda pia labda hiyo mvua juu ilikuwa mingi, labda huyu jamaa alisikia pia hayuko sawa, akaona aende kwa nyumba, unaona. Huko kwa nyumba anapofika anakuta mwanamke, wewe ni mnyama, umegeuka kuwa kitu ya kichaka, kitu ambayo hata haieleweki, hata haiambiliki. Nauliza wanawake wenye mko na tabia kama hizi, ni ungwana kweli? Wakati unaolewa na mwanamume, tafadhali jua mwanaume mwenye anakuoa ile situation yako ndani. Kuna wanaume yes, anataka bibi, lakini kimapato hauwezi mkompea na mtu mwingine, unaona. Huwezi ukakompea bwana yako na mabwana wengine wenye wanaishi vizuri, unaona. Makosa ni yako kuoleka mapema kwa mtu mwenye hana chochote. Kama wewe ungekuwa na akili before uolekee huyu mwanaume, ungetafuta mwanaume mwenye ako na gari, mwenye anaendesha magari, unaona, ama manager wa mabank. Lakini wewe ukachagua huyu jamaa. Sasa huyu jamaa na yeye ni jamaa mwenye anaishi kulingana na uwezo wake. Lakini nyinyi mnataka mtu aishi beyond his mean. Mnataka bwana yako, unataka bwana yako akuwe mwizi ndio ili akufurahishe. That is very bad. That is very bad. Na utakuta labda huyu jamaa wako na watoto na huyu mwanamke. Ni uchungu, ni uchungu. So guys, nimesema tu niwaletee hizi news hapa niweze kuwa at least kuwa inform, sababu najua kuna watu wengine pia hamjafikiwa na hizi news. Sometimes pia ni vizuri pia wakati nawaletea hizi news muwe at least muna relate, mnajaribu kujifunza kitu kutoka kwa hizi news, kwa sababu let me tell you, hawa watu ni watu ukiangalia between huyu mwanamke mwenye kudungana na huyu bwana mwenye kupiga bibi yake mpaka uso haionekani, hata huwezi jua huyu ni nani. Huyu bibi hata angeletewa watu wenye ambao ni waploti yao, waulizwe kama mnamjua huyu mwanamke, hakuna mtu anaweza mjua.
Uso imefura my friend, na utakuta huyu mwanamke labda ile kupigwa amepigwa, labda ako na internal bleeding, labda hizo damu unaona zimefura kwa mwili hizo, zimekulotia labda hadi kwa damu. Hatujui sababu, hatujui nini. So polisi wanatafuta huyu mwanaume mwenye kupiga huyo mwanamke huko Migori, wanamtafuta juu ameingia mitini. Wanamtafuta mahali popote penye atapatikana ashikwe, kwa sababu huko nini, huko place ya kwao, mahali panaitwa Osiri. Hii story imeweza kuripotiwa hapo kwa police station fulani hapo, unaona. Kwa hivyo watu wenye mnanisikiliza, ni huzuni sana, ni huzuni sana ladies and gentlemen. Oh my God, oh my God, Jackson hapa.